Mdoe.
Masalheri mtazamaji popote pale ulipo usiku wa leo, karibu kwenye taarifa zetu ambapo kuna mengi tuliyokuandalia ikiwemo tafakari ya babu hapo baadaye, lakini kwanza tupate yaliyomo.
Told me to get off the car, came out, and then they banged the door on my face and they told me to strip naked.
Wanaharakati Boniface Mwangi wa Kenya na Agatha Atuhaire wa Uganda wasimulia mateso waliopata mikononi mwa polisi wa Tanzania. Watu saba wanaohusishwa na genge la uhalifu wakamatwa kufuatia kuuawa kwa afisa wa polisi katika kaunti ya Nakuru.
It is so sad tunapoenda kupumzisha padri wetu, hakuna mtu anatuambia kama hawa watu wameshikwa.
We are tired of words. We want to see action. Why can this not be done?
Lawama juu ya lawama kwa waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kufuatia atiati ya usalama eneo la Kerio Valley. Mwalimu mstaafu sasa avuna pakubwa baada ya kugeukia biashara ya kilimo cha kahawa katika kaunti ya Embu. Karibu mtazamaji. Mwanaharakati Boniface Mwangi na mwenzake kutoka Uganda Agatha Atuhaire sasa wanadai kuteswa, kulawitiwa na kubakwa walipokuwa mikononi mwa maofisa wa serikali ya Tanzania. Wawili hao wakielezea bayana walichopitia walipokuwa wakizuiliwa kwa kuwa nchini humo wiki chache zilizopita. Ben Kirui anatuarifu zaidi.
Kwa mara ya kwanza tangu kuachiliwa huru baada ya kukamatwa na kuzuiliwa nchini Tanzania, wanaharakati Boniface Mwangi na Agatha Atuhaire wa Uganda wamejitokeza kuelezea mateso waliopitia Tanzania. Mwangi akibubujikwa na machozi asiweze kujizuia, alisimulia jinsi alivyotekwa nyara kutoka kwenye chumba chake cha hoteli kupelekwa katika chumba chenye giza totoro na hata kulawitiwa.
They told me to strip naked, and I stripped naked. When I stripped naked, they removed my handcuffs, and then I was grabbed by about 4 men, and they lifted me up so fast. Before they lifted me, actually, they put some gloves on my hands. Then they lifted me up.
Wawili hao wanadai walizuiliwa katika vyumba vya karibu ambapo walikuwa wakisikia kilio na maumivu ya kila mmoja wakati wa mateso hayo.
So we spent the night on that floor. I could barely walk. I was bleeding. And then I could hear Agatha screaming. And one of the men was there saying, why don't you give me permission to rape her? Because this one is like bit good. She looks very nice. Let me just allow me to shusha mzigo, like let me rape her.
At first I didn't know why, but I had Boniface screaming and I knew they were trying to block that, me from hearing that. So they violently picked me out of that vehicle and they also ordered me to strip naked.
Na wakati mateso yakiendelea, Mwangi anadai kuwa watekaji wao waliwapa vitisho wakimuonya kutosema hadharani kuhusu mateso aliyopitia, la sivyo video za aibu zitasambazwa mtandaoni.
So they're recording this and they're teaching me a lesson. So I'm stuck naked. The time you run, say your name, your wife's name, your kid's name, where do you live, where do they go to school? I'm naked.
Mwangi na Atuhaire walikuwa miongoni mwa Wakenya kadhaa waliofika Tanzania kuhudhuria kesi ya uhaini dhidi ya kiongozi wa upinzani Tundu Lissu.
Immediate international sanctions against President Samia Suluhu Hassan, Yoweri Kaguta Museveni, William Samoei Ruto, and General Muhoozi Kainerugaba for continued atrocities against the people of East Africa.
Wanaharakati hao wanasema hawatasita kufuata njia zote za kisheria kitaifa na kimataifa kuishtaki serikali ya Tanzania kwa kile walichotaja kuwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Wakati hayo yakiarifiwa, nchini Tanzania, kesi ya uhaini dhidi ya kiongozi wa upinzani nchini humo Tundu Lissu imeahirishwa hadi tarehe 16 mwezi huu. Akiongoza kesi hiyo, hakimu mkuu Godfrey Mhini ameagiza upande wa mashtaka kuwasilisha hati ya uchunguzi na endapo wananuia kumfungulia mashtaka kiongozi huyo wa Chadema kufuatia kukaa kwake korokoroni kwa takriban miezi miwili. Kwenye kesi hii dhidi ya Lissu, mahakama pia imemtaka kiongozi huyo na wa upinzani na wafuasi wake kuheshimu mahakama.
Kwani ni wazi na ni ukweli usiopingika kwamba upelelezi unapochukua muda mrefu, haki ya mshtakiwa pia, the justice delayed is justice denied. Na hasa ukichukulia kwamba mshtakiwa yupo mahabusu, shauri huku kosa lake halina dhamana. Hivyo basi shauri hili litaahirishwa mpaka tarehe ijayo na jamhuri wanapaswa kutoa taarifa.
Tukirejea humu nchini, maofisa wa usalama huko Nakuru wanawazuilia washukiwa 7 kuhusiana na mauaji ya afisa wa polisi na kujeruhiwa kwa wengine wawili. Afisa huyo wa kituo cha polisi cha Bondeni aliuawa kwa kupigwa risasi baada ya kushambuliwa na genge la wahalifu jana usiku. Polisi wanasema wamenasa bunduki kutoka kwa washukiwa hao.
Jumatatu asubuhi nje ya afisi za DCI jijini Nakuru, maafisa wa usalama walitoa bunduki aina ya AK-47 walioinasa mikononi mwa wahalifu na ambayo inashukiwa kutumika kwa wizi wa mabavu chini ya wiki mbili zilizopita. Ripoti zikiarifu kuwa usiku wa Jumapili, makabiliano kati ya maafisa wa usalama na wahalifu eneo la Bondeni yalijiri. Maafisa watatu wakapigwa risasi, afisa mmoja alipigwa risasi tumboni na baadaye kuaga dunia. Maafisa wengine wawili waliojeruhiwa wanatibiwa katika hospitali ya rufaa ya Nakuru.
Our officers while on patrol pumped into the gang and a shootout arose. And out of the shootout at around 8:30, we were able to track the entire night the systems of these fellows.
Maafisa wa polisi waliwakamata washukiwa wanne katika eneo la tukio. William Nyairi Rioba, mfungwa wa zamani, Nyari Nyamwara, Emmanuel Mwita na Catherine Kantha Zakayo. Washukiwa wengine wanne walikamatwa mafichoni karibu na eneo la Tidies.
These guys are from Kuria, Tanzania, but with accomplices in between here, and one of them is an ex-convict who was released from GK prison here in Nakuru just a few, I think last month.
Makachero wa upelelezi na jinai wanaamini kuwa Catherine Kantha mwenye umri wa miaka 43 ambaye alikuwa na kibanda eneo la Freehold alificha bunduki iliyopatikana kwenye nyasi.
We sent in the cartridges to the ballistic experts, and now we are taking this firearm. It is not linked to here. It is linked to elsewhere, which in due course we will be able to know from where.
Visa vya wizi vimeripotiwa katika maeneo tofauti jijini Nakuru. Miongoni mwao eneo la Pipeline, Ndege Ndimo, Ngata na Soilo. Msururu wa wizi wa kimabavu usiku, mauaji ya wafanyabiashara wanne katika maeneo tofauti jijini Nakuru, kunaswa kwa bunduki aina ya AK-47 na kuhusishwa kwa mfungwa wa zamani. Swali kuu ni je, makachero wa kitengo cha jinai na upelelezi watabaini nia halisi ya mashambulizi haya na ni nani haswa aliyehusika? Maria Nyambura, runinga ya Citizen, Nakuru.
Kwingineko, viongozi wa kisiasa na wale wa kidini wamemlaumu waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kwa kuzembea kazini kwa kushindwa kuhakikisha usalama maeneo ya Kerio Valley. Kwenye ibada ya wafu kwa marehemu padre wa kanisa Katoliki Alois Cheruiyot aliyeuawa majuma kadhaa yaliyopita, viongozi hao wamesema Murkomen ameshindwa na majukumu yake.
Ni ibada ya wafu kwa padri wa kanisa la Katoliki Alois Cheruiyot Bett aliyeuawa katika eneo la Elgeyo Marakwet katikati ya mwezi jana. Hapa swala la usalama lilishamiri, viongozi wakimrushia makombora waziri wa usalama Kipchumba Murkomen.
You can see this guy is incompetent.
And you know, I say the incompetence that we saw in roads, it was good because you can fix roads later. But incompetence in Ministry of Interior, when you lose life, you can't recover.
In that meeting where the community say that let them be given 3 days. So and that's why all of us, we said, okay, let us give them 3 days. So now, as you have heard here, nothing really, those criminals have not been apprehended.
Wasiwasi wa usalama wa wakazi wa Kerio Valley ukiibua wasiwasi, waliohudhuria wakimtaka Waziri Murkomen kuwajibika.
CCTV ya Alois kule ilizimwa. CCTV ya ule mbunge wa Nino kule Okondo, watu walishikwa kwa siku ngapi? Siku mbili. CCTV ya Alois kule ni wale jamii wenye ilifanyiwa ibada zaidi ya watu 20, na umbali ambayo Alois aliuawa ni karibu mita 20, mita 10.
Haijapita dakika 10 kutoka kwa misa, na hakukuwa porini, alikuwa katikati ya majamii zetu. Kwa hivyo tunajua kati ya hata Wakristo wetu labda kuna baadhi ya wale walijua ama waliona.
The way things are, we will request the president to reassign the CS Murkomen to other duties, or even become ambassador of Kenya somewhere in Gaza, maybe, or Pakistan or any other country, so that or he can go to Tanzania to try and bring us good relationship with Tanzania.
Familia ya marehemu Padri Alois ikisema imewasamehe waliohusika na mauaji yake.
Sisi tukiwa jamii tumetoa msamaha kwa hao wote.
Padri Alois anatarajiwa kuzikwa hapo kesho. Wito sasa ni kwa asasi za usalama na serikali kuhakikisha kwamba wanafanya uchunguzi wa haraka na kuwatia mbaroni wale ambao walitekeleza mauaji ya padri huyu, hata kama familia imesema imewasamehe. John Wanyama, Runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.
Huenda Kenya inapoteza mabilioni ya fedha kupitia mpango wa afya kwa wote UHC kufuatia madai kuwepo kwa maelfu ya wafanyakazi hewa wanaolipwa mishahara. Mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana Muthomi Njuki anasema kuwa takriban wafanyakazi hewa 3,000 huenda wamekuwa wakipokea mishahara.
Nyimbo, densi na vuvuzela nje ya jumba la afya zimekuwa jambo la kawaida kutoka kwa wafanyikazi chini ya mpango wa UHC. Kile wanachotaka ni kupewa kandarasi za kudumu kabla ya kuhamishwa hadi serikali za kaunti. Lakini taarifa za hivi punde zinaibua wasiwasi mkubwa kuhusu wafanyikazi hawa.
The government of Kenya is losing taxpayers' money by paying ghost UHC workers who cannot be accounted for. Kwa sababu ile list kukula ile 8,700, tukiangalia rekodi zetu sisi kama county governments, we do not have 8,700 in hospitals. Iko party yao karibu 3,000 which you cannot account for.
Barua kutoka kwa katibu katika idara ya huduma za matibabu Daktari Ouma Oluga kwa baraza la magavana inaonyesha tofauti kati ya takwimu za wafanyikazi wa UHC na rekodi za malipo ya wizara hiyo. Baadhi ya wafanyikazi wameacha kazi, wengine wakitafuta kazi ughaibuni, huku wengine wakiwa wameaga dunia, lakini majina yao bado yapo kwenye sajili ya mishahara.
Sisi ndio tulifanya interview. Lakini payroll ile inawalipa na pale wanalipiwa, wanalipwa na serikali kuu. Na kabla yule wa national akulipe, aangaliangi ama ajui kama wewe uko kazi ama yuko kazi.
Kulingana na stakabadhi hizo kutoka kwa Wizara ya Afya, baadhi ya kaunti zinadaiwa kuwa ina hadi majina 34 ya wafanyikazi hewa. Idadi hiyo kwa shilingi 50,000 kwa mwezi inaonyesha kuwa serikali huenda inapoteza shilingi milioni 1.7 kila mwezi na shilingi milioni 20.4 kila mwaka. Hii ikiwa kaunti moja pekee.
Nimesema tutafanya head count kwa sababu UHC nurses wamesign contract na county government. Wanafanyia kazi county government. Tujue kwanza tuko na wangapi.
And the only way to do head count for UHC staff ni tupewe payroll na Ministry of Health ikuje county, ndio tuangalie kama wale wanalipa huko kama ndio tuko nao hapa.
Mwenyekiti wa baraza la magavana Ahmed Abdullahi amesisitiza kuwa serikali kuu lazima itatue maswala tata yanayowakumba wafanyikazi hao wa UHC kabla ya kuhamisha sajili zao za mishahara kwa serikali za kaunti. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Kwa miaka mingi serikali imekuwa ikiendesha kampeni kukabiliana na ugonjwa wa kifua kikuu. Lakini licha ya juhudi hizi, ugonjwa huo bado unaendelea kuathiri wanakijiji kadhaa katika bonde la Kerio Valley. Kutoka kijiji cha Sigor, hospitali ya pekee inayotoa matibabu ya ugonjwa huu imezidiwa na wagonjwa, huku hofu ya maambukizi zaidi ikiibuka.
Katika mji wa Sigor, kaunti ya Pokot Magharibi, manyata hii ya muda sasa imekuwa makao ya ugonjwa wa kifua kikuu kwa miezi kadhaa. Huyu ni Mama Chepkesa Sikiru. Amejitenga na familia yake kwa miezi 9 sasa ili kupata matibabu. Safari ya Mama Chepkesa ya zaidi ya kilomita 200 kutoka Tiati si rahisi. Ni safari ya matumaini, maumivu na tahadhari. Anasema kila abiria aliyekuwa naye njiani huenda alikuwa hatarini.
Nilifikiria ni homa, lakini ilipozidi nikaambiwa nisafiri hadi Sigor ndio wanajua kupima. Nikapatikana niko na TB.
Shadrack Lomukwa, bila kufahamu alichokuwa akiugua, pia alisafiri kutoka Baringo zaidi ya kilomita 200 kufika kwenye kituo hiki katika hospitali ya kaunti ndogo ya Sigor.
Huku sikuwa na sishika kitu. Sasa nilikakamba nikasema, mbona sitembei? Mbona sishiki kitu? Hapo ndio imekuwa shida.
Mimi nilikuwa napika pombe nikikunywa kwa kikombe moja na watu. Hapo ndio najua nilipata TB.
Waliambia we daktari, mimi nilikuwa nakunywa. Wacha nikwambie ukweli, nilikuwa nakunywa. Sasa wakaniambia hii shida maybe itakuwa ni mambo ya nini.
Wataalamu wa afya wanasema hali hii imezidiwa na uchache wa ufahamu kuhusu hatari ya ugonjwa huu katika eneo pana la Kerio Valley.
Ile tunaita case notification rate ya kaunti ya Pokot Magharibi ilikuwa 228,000 per 100,000 population. Iko juu kiasi.
Kituo cha Suluhu za Afya nchini CHS chini ya mpango wa Tamatisha TB unaofadhiliwa na USAID kimezindua tathmini maalum katika maeneo ya mashinani ili kubaini changamoto halisi na kupendekeza njia bora za kudhibiti TB. Wito sasa ukitolewa kwa serikali na mashirika mengine yasiyokuwa ya kiserikali kuwasaidia wagonjwa wanaougua maradhi ya TB kufika katika hospitali ili kupata matibabu. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Sigor, kaunti ya Pokot Magharibi.
Mtazamaji, turejee hapa studioni nipate fursa ya kumeza mate kabla ya kuwajia na taarifa zaidi. Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za Nipashe ambapo mwalimu mstaafu Elijah Nyaga kutoka Embu amegeukia kilimo na kuwa mfanyabiashara mashuhuri wa kahawa. Akiwa na miaka 76, mwalimu huyo amebainisha kuwa kustaafu sio mwisho wa kazi na kujituma. Mwalimu huyo sasa akipata mapato zaidi kupitia kilimo cha kahawa. Mwandishi wetu Mary Muoki alimtembelea huko Embu na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mwalimu mstaafu Elijah Nyaga anaonyesha kuwa kustaafu sio mwisho, bali mwanzo mpya kwake. Badala ya kutegemea malipo yake ya kustaafu, yeye sasa amekuwa mkulima wa kahawa na anajizolea mamilioni.
Personally, I'm at a million level. So I'm a millionaire from coffee, and I hope to do better. Last time you saw my coffee, I'm doing quite well. And in fact, right now is where I'm going after this. After lunch, mi naingia huko, because I can see there is hope in the coffee industry.
Kwenye kampuni ya kahawa ya Kagongo, wafanyikazi hapa wanafanya kila juhudi kuhakikisha kahawa inayotoka hapa ni ya kiwango cha juu ili mapato yake pia yawe ya juu.
When a farmer comes with his coffee, he used to put it in the sorting area where he'll remove the underripe, overripe, and the bone. Then after that, he takes his coffee to the crack where you used to weigh that coffee.
Mageuzi haya yakitoa fursa ya kahawa kuwa kitega uchumi kwa wakulima wengi, Elijah na maelfu ya wengine wanavuna faida hizo kumpa uhuru wa kifedha katika miaka yake ya kustaafu.
To beseech our young people, especially youth, waingie kwa hii coffee industry, because if you have a shamba, in fact it's doing better than being employed, according to me. If I'm called for employment now, having coffee and tea, I don't think there is an employer who would pay me better than I'm being paid by coffee.
Kwa Elijah, kahawa kwake si pesa tu, bali pia ni njia ya kuimarisha jamii ya eneo hili. Bali na kutoa ajira kwa vijana, wakulima wa kahawa pia hupewa mafunzo kukuza kilimo hiki.
I'm a proud farmer, really celebrating something good which I got from the farm in terms of payment. Because I think this time round we've been paid the highest.
I train them on the resistant varieties. When you change from SL to Ruiru, you are reducing the cost of production.
Japo kustaafu kwa wengi ni kupumzika baada ya miaka ya pilka pilka, kwa mkulima huyu wa miaka 76, mkoko ndio unaalika maua. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.
Mkoko huo wa kahawa ndio unaalika maua. Tunarejea tena studioni kupata mapumziko mafupi ikiwa ni majira ya saa 1 na dakika 20 na ngapi hizi? 22 kulingana na kopo langu la kronomita. Tarejea hivi punde. Kwenye michezo tunaangazia mashemeji dabi kwamba timu ya Police FC inahitaji pointi moja pekee ili kutawazwa mabingwa wa ligi kuu ya taifa FKFPL baada ya wapinzani wao wa karibu Gor Mahia kudhibitiwa kwa sare ya bao 1-1 katika uwanja wa Raila Odinga huko Homa Bay. Gor walianza vyema kwa bao la Austin Odhiambo katika dakika ya 30 na kushikilia uongozi wa bao 1-0 kufikia wakati wa mapumziko. Hata hivyo, dakika 4 baada ya kipindi cha pili kuanza, FC Leopards walipata bao la kusawazisha. Matokeo hayo yanamaanisha Police FC na alama 61 wanahitaji pointi moja katika mechi zilizobaki msimu huu ili kutawazwa washindi kwa mara ya kwanza miaka miwili tu baada ya kujiunga na ligi kuu humu nchini.
Brian Wanyama anaunganisha. Dan Shikanda daktari amenyanyuka na I belong to Jesus. Ndio kauli ambayo anasoma.
Ananiambia babu yangu kuhusu paka. Hata wewe unamjua paka. Ana majina kama nyau, pusi. Rafiki mkubwa sana wa binadamu. Binadamu akila hapa wanamweka karibu karibu, wengine hata wanarukiana rukiana, wanacheza cheza naye. Na anapenda sana starehe jamaa huyo. Mtazama anapoketi, yeye hukalia mkia wake. Sasa paka huyo huyo ukimzoesha raha namna hiyo, hata akiona panya anapita hamshughulikii, anamtazama tu. Sasa ndipo hapo nikatanabahi kwamba hata paka mzee hunywa maziwa, tena maziwa yale fresh. Ya tafakari.